Bado mimi kama kaka nitasema bana, okay, haya mambo yamekwenda kukua, lakini mimi nawakilisha watu wengine wote ambao pia wamekosewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi kwenda chumbani, si ndio, au kwenye sebule sehemu tukaelewana tu bana, okay, mimi na wewe bana tumemaliza. Hapana, it needs to have that respect ya kile kilichokuwepo. Tunataka sana kuendelea kumsupport kama mkuu wa mkoa kwa sababu tunaipenda Dar es Salaam, tunaiamini Dar es Salaam na hatuna mpango wa kuhama hapa, si ndio? Tunafungua ofisi nyingine Dodoma, lakini hatuhami Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa nini tusitaki mahusiano mazuri na mtu ambaye ni kiongozi wa Dar es Salaam?
Sawa sawa. Masud, nakupatia nafasi ya kuuliza swali moja kabla tuende kwa watazamaji, kwa sababu pia unajua sisi ni sauti ya watu, televisheni ya watu na redio ya watu.
Yes.
Kwa hivyo kuna maoni mbalimbali kutoka watu ambao wameguswa na hili swala, wengine wanatupatia support na wengine wanauliza maswali ambao tunahitaji majibu.
Mimi kimsingi sina swali zaidi ya kushukuru sana namna ambavyo ulivyochora mchoro wa namna ambavyo kilivyotokea. Kama nilivyosema, yatakayotokea baadaye kwa huko upande mwingine hayanihusu sana, lakini naamini pia ni funzo kwa wafanyakazi, si ndio? Watu ambao kila mtu ana kipindi chake na namna ambavyo anatengeneza kipindi, kusimamia kwenye misingi ya taaluma zaidi. Hizi fedha zipo tunazopewa na nini, lakini ukifanya mchezo kidogo unaweza ukaingia mashakani.
Bebi, na mimi nipe moja.
Okay.
Boss Ruge, utusaidie pia kwamba kuna habari sisi wengine huko mtaani tunakutana nazo kwamba Clouds analeta bla bla, Makonda ni mshikaji wao na alienda kirafiki tu, hakuna anaingia hizo siku zote na huwa anakuwepo hapo muda wote hata usiku. Wanasema amewavamia, alienda tu kama rafiki. Hebu tusaidie kunyoosha, Makonda ni kweli alikuja kama rafiki au kulikuwa na jingine kwa namna ambavyo umeliona?
Mimi nafikiri staili ya urafiki wa bunduki, mimi urafiki huo siutaki. Sijui kama naelewa nachokwambia. Yaani ukiniambia mimi urafiki mwingine wa wali maharage, si ndio? Urafiki mwingine wa story na nani kawaida.
Wa birthday na maji.
Mimi I don't think it's a, ni rafiki na amekuwa rafiki wala sio uongo. Umeelewa? Na kutukumbuke kitu kimoja, Makonda hajawa rafiki akiwa DC au akiwa mkuu wa mkoa. Makonda alikuwa rafiki kabla hajawa. Umeelewa? Kwa hiyo tusifike. Kwa hiyo hapa mimi sijilaumu kwa urafiki. Mimi namlaumu kwa vitendo vyake alivyofanya. Kwanza akijua ni rafiki. Pili akijua nafasi yake ya uongozi uliokuwepo. Naamini kabisa ametumia vibaya madaraka yake. Na ametumia nguvu pasipokuwa na ulazima wa kutumia nguvu katika mazingira ya nchi tunayoishi. Mimi nadhani hicho kwangu ndio ninaweza nikasema katika mtazamo wangu.
Napata habari sasa hivi moja kwa moja kwamba waziri wa habari Nape Nnauye amewasili studio za Clouds Media Group, yupo hapa wakati sisi tunaendelea na kipindi. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri hatutaweza kuwa naye hapa live kwa sababu ndo anaingia, tunaona kabisa anavyoingia hapa, CCTV zina rekodi. Lakini Boss Ruge, tukirudi kwako, anakuja kufanya nini haswa waziri Nape Nnauye, na mazungumzo yenu wakati swala hili limetokea ni mazungumzo yapi? Kwa sababu hatutakuwepo naye hapa kwenye kipindi, labda tuambie tu mnazungumza nini?
Mheshimiwa Nape nadhani alinipigia jana kwa sababu kulikuwa kuna kama hali ya mhemko wa vyombo vingi na wadau wa media wengi ambao walikuwa wanataka kulalamika na wengi waliona kama Clouds haisemi kitu jana. Kwa hiyo wanashindwa kusupport kwa sababu Clouds ilikuwa haisemi kitu. Clouds, narudia kusema, inalaani kilichotokea, inataka of course support ya media zote nyuma yake katika kulilaani hili, lakini tulimuomba mheshimiwa kwamba ili jambo liende kwa utaratibu zaidi. Kwa hiyo nadhani anakuja zaidi tu kutupa pole.
Okay.
Na tunasema kwa mfano kama sisi leo tulikuwa tumeitisha kikao cha wafanyakazi wote kwa sababu kwanza hofu, maneno, kutishana ambako kumetokea kwa watu wengi ulivyokuwa, ilibidi sasa sisi kama kampuni tuseme jamani, hebu tukae tuzungumze kama sisi. Kwa hiyo nadhani tunapata nafasi pia ya kutulizana na kuomba haya mambo yapite leo, tuendelee mbele na shughuli nyingine, Malkia wa Nguvu na mambo mengine tunayofanya katika leo.
Boss Ruge, what next? Tunafungua kesi ya kuvamiwa au tunaamua tusubiri? Wewe utupe mwongozo kiongozi.
Nadhani jana kwenye press release nilisema kwamba pamoja na ukweli wa mengi, hatua ya maamuzi bado kama tuko kwenye kutafakari, bado tunasikiliza watu, bado tunashauriana cha kufanya, lakini kikubwa kuliko vyote, hatutaki kugombana na serikali, hatutaki kupingana na serikali, hatutaki kwenda kinyume na campaign na nguvu si ndio, ya serikali katika namna yote ilivyokuwa. Hatutaki kutengeneza hali yoyote ya kuyumbisha zile effort zote za serikali zinazofanyika. Hatutaki kabisa hatutaki kugusa na kuaffect ile.
Kwenye mambo yanayohusu jamii.
Kwa hiyo kama ni jambo lolote lile tutalipeleka nje bila kuaffect na kugusa jamii ilivyokuwa na kwenda. Mimi kitu ambacho naahidi kufanya, naahidi kabisa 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 kutoa nafasi ya dhati kwa viongozi ambao muda wowote, kwa sababu tulionekana ni kituo cha Makonda, lakini wengi wanajua kwamba tunawaambia jamani, kiongozi yoyote mwenye ajenda ya maendeleo aje, sisi tunampa nafasi wakati wowote ule azungumze.
Yeah. Yeah.
Na nasisitiza ajenda ya maendeleo. Rais wetu kama ingekuwa ni timu ya mpira, ni mdhibiti wa ukweli. Hakuna mtu ambaye tumepata ni mtu ambaye ni mdhibiti, hatufungwi.
Hatufungwi.
Lakini wasaidizi wake je, wanafunga?
Hatusawazishi.
Hilo ndio shida ambayo mimi naiona. Naona tuna rais ambaye anazuia, hatufungwi. Amezuia, amebana, amebana huko, amebana huko. Lakini the only way you can win ni kama una watu wanaoshinda.
Wanafunga goli kweli.
Sasa ikitokea viongozi wote nao wanakimbia kwenye nafasi ya kukaba nyuma, tunapaki basi. Sio kama naelewa nachokwambia. Haina maana yote ilivyokuwa. Kwa hiyo sisi tunatafuta viongozi wabunifu. Tunatafuta viongozi ambao wanakuja na mipango ya kumfanya mtu anayekula ugali bamia, ugali bamia kila siku, badiliko dogo tu muwezeshe basi mara mbili kwa wiki ale ugali kuku.
Ndio.
Yaani huyo kiongozi tunazungumza, mimi sioni, sijasikia kiongozi katika hao viongozi wengine wanatuletea mipango ya kuongeza mapato.
Vision, strategy.
Dar es Salaam
Watu wanakuja kupangua changamoto.
Kila mtu anazuia.
wapi? Hakuna. Nani anazungumza mipango ya kuongeza mapato? Kwa sababu yes, tunakusanya 1.3 trillion. Tutabaki 1.3 trillion? We can't. How do we get to 1.6 trillion? Ubunifu uko wapi? Hizo ndio discussion ambazo mimi nafikiri viongozi wanatakiwa kuzifanya, na sisi sio viongozi, lakini tutake tusitake, sisi ni wananchi. Sisi ni wananchi wenye experience ya muda mrefu. Tuna miaka 19, tuna miaka 20 kama chombo cha habari. Sehemu kubwa ya viongozi hawana hata miaka 5 kwenye sehemu ya uongozi. Inawezekana ni generation mpya ya viongozi. Kwa nini wasikae na sisi wakapata mawazo kutoka kwetu? Kwa nini tusishirikiane tukajenga kwa badala yake tunatengeneza timu moja ya huku, timu moja ya huku? This is one team ambayo tukikubaliana kukaa kwa pamoja tukasaidiana tunaweza kupeleka hiki kitu mbele. Nataka nitoe mfano wa watu wanaozungumza kwamba urafiki tu wa Makonda ndio unasababisha daa mpya tumefanya, lakini tuwe wa kweli. Mkuu wa mkoa wa Mtwara tumemsaidia juzi na promotion kubwa sana.
Okay.
Na nampongeza sana RC Dendego. Amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo wewe kama ni mkuu wa mkoa sehemu, RC Makala ana promotion na kampeni kubwa sana ya mkoa wa Mbeya.
Hata Anthony Mtaka.
RC wa Songwe. Si ndio? Yaani wote hao wote wapo, na tulilolifanya tunalofanya dada mpya. Kwa nini tusiweze kufanya Morogoro mpya? Kwa nini tusifanye Dodoma mpya? Lakini tunafanyaje kama wasipotufuata? Kwa lazima sisi tutengeneze mazingira ya watu kuelewa Clouds nia yake ni kuona jamii yetu inakuwa.
By the way, unajua sisi kule Power Breakfast tumeanzisha project DC, lakini ma DC wanatukimbia bwana.
Watu wanakimbia.
Hawaji.
Yani
Bibi, hebu watazamaji wetu nao wapate wamuulize, sisi tumeshamuuliza sana mheshimiwa.
Aya, anasema nakwambia kusema kweli leo anasema wacha tunizitafute ambavyo naweza kuzisoma hewani, kwa sababu kusema kweli kama station watu wameguswa na maneno yao kidogo yamekuwa makali. Anasema hongera mkurugenzi kwa msimamo wako, ushauri wangu hebu kaeni na mheshimiwa mjadiliane kuhusu hilo, msiendelee kulirusha, mtatuletea mhemko na mnampa kazi ngumu mpendwa wetu Baba Magufuli. Bibi, mimi naona Shilawadu hawana kosa, hawawezi kurusha kitu ambacho hakina uhakika. Naona mnaonewa tu. Naitwa Rehema huyu hapa. Mimi naomba suala hili liwe ni la kawaida. Makonda ni serikali, anapaswa kuingia kokote kama kawaida. Kama kuna jambo anaendelea kusema kama kuna jambo hamjarekebisha muliweke sawa, hamjaliweka sawa basi mwachieni alirekebishe, anasema huyu. Mwingine anakuambia improve door access systems. Naitwa Godfrey Mgaya wa Tabata Sanane, na wapa pole kwa aliowakuta wana Clouds, wana familia yangu. Anasema hivi, Boss Ruge, please acha kuwa mwoga, sema ukweli.
Asante sana lo. Ni tamko lenu juu ya Makonda ni ya juu sana na message inaendelea hivyo hivyo. Basi tunamalizia na nini hapa na message moja hapa kutoka Maria Sarungi Sel haya ambayo ina trend sana kwenye Twitter ambayo nimeangalia imefuatiliwa sana. Anasema ila nadhani wasichojua watu ni kwamba media industry tuna umoja sana tu, hatutaki upuzi.
Mimi nafikiri kikweli kuna mtu ametuma message hapa ambayo imenigusa kwa ukweli. Nadhani tunampa kazi rais ambayo hataki kuwa anafanya. Huyu baba ana kazi saizi ya kuangalia maendeleo yetu yakoje. He needs to think anatupeleka wapi mbele. Nadhani kuna vidiversion vidogo vidogo vingi mno ambavyo vinabidi vimbebe na yeye vizingize. Hii leo nilisema nini? Kwamba nikiingia leo ili mjadala tuufunge, tusiongee tena,
Sawa.
Sawa sawa.
tufanye kazi, turudi kwenye kusaidia hawa wanawake ambao na kina dada tunawazungumza kwenye Malkia wa Nguvu wako karibu 25 ndani.
Ndio.
Kila mmoja chini yake au nyuma yake inawezekana na watu 100 wanaomsikiliza, wanaomfuata.
Sawa sawa.
Let's concentrate on these people. Let's concentrate on building misingi ya kujenga jamii yetu, na tuotane na malumbano madogo madogo ambayo nadhani yanatupeleka na kupoteza muda wetu mwingi sana nje hapo. Ili jambo hata msingi wake ukiona lilipotokea ni hayo malumbano madogo madogo na muda mwingi tulivyokuwa. Mimi sikatai, mimi ni mmoja wa watu ambao nakubali kwamba ni ushamba bado wa social media. Basi nchi nzima isiwe washamba social media, tukaendeshwa, si ndio? Na maisha yetu yakawa around that, hadithi za pale, nini za pale, reaction kutoka pale. I think we need to live our lives. We need to find a way ya kukua na kuinvest kwenye, kuna sehemu kubwa sana Watanzania hawana hivi vitu. Nani anaongea nao? We are not even talking to them. Viongozi wanashindana na wasanii kwenye kiki, kwa sababu social media sasa hivi ishakuwa sehemu ambako kila mtu anapambana kwenye kiki hapo. Sijui kama ananielewa. I think we need to change huo mtazamo ulivyokuwa.
Sawa sawa. Haya, asante sana. Tukimalizia, nawapongeza sana Clouds TV na Radio kwa kuwa wazi kwa hili la mkuu wa mkoa wa Dar. Ukweli utatuweka huru. Nafikiri hapo ni sehemu nzuri pa kumalizia. Mtazamaji na msikilizaji wa Clouds TV na Radio Clouds FM, Choice FM, nafikiri hapo tumefika mwisho wa mahojiano na mazungumzo yetu na Ruge Mutahaba ambaye ndio mkurugenzi wa vipindi hapa Clouds Media Group, na pia tuko naye Bwana Masud Kipanya ambaye amekuja akatoa mawazo yake na kuuliza maswali, na Hassan Ngoma. Tunakupatia nafasi nyingine kama unaweza kuja kuzungumza kuhusu hili, lakini nafikiri tulitoa taarifa rasmi jana ambayo ndio nazungumza yote na kupitia kipindi cha leo, nafikiri labda itapata marudio tena usiku au baadaye, ili wapate wale walikosa wapate kuona kabisa msimamo wetu kama Clouds Media Group. Na asante sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Kama kuna mengine nafikiri tutaendelea tu kuzungumza na Bwana Ruge huko pembeni, lakini sasa hivi tumwachie ili apate kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye ambaye ameingia mjengoni Clouds Media Group sasa hivi ili kuja kutupatia pole, kuzungumza nasi, kupata taswira kamili. Na pia nasikia mkurugenzi wa MOAT Bwana Reginald Mengi, mwenyekiti wa MOAT atakuwepo hapa pia kusema pole.
Mwenyekiti.
Kwa hivyo tunashukuru tena sana, ni wadau wengi wa habari ambao pia wametusupport kuanzia Jamii Forums. Ulikuwa unaangalia hii live kupitia Facebook na Twitter, Jamii Forums wametuwekea, walipatia fursa hii ya kuzungumza mubashara na wewe. Tarudi baada ya muda mfupi. Good morning na asante sana. Ni Clouds Media Group, tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Inalipa kusikiliza Power Breakfast.